Yes, mambo vipi mdau wa soka, nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi hapo chini yanayosomeka kama subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani. Bana, ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club tena hii siku leo wameweza kuja na jambo kubwa kweli kweli, ambapo tunaambiwa ya kwamba wameweza kumleta kocha mpya ambaye atasaidia kuhusiana na kuwaweka sawa wachezaji kuhusiana na swala zima la fitness. Tukumbuke kwamba Simba wamekaa kwa muda mrefu kweli kweli bila kuwa na fitness coach, lakini hii siku ya leo rasmi kabisa wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kumtambulisha kocha wao mpya wa viungo ambaye ni raia kutokea nchini Afrika ya Kusini. Kocha huyo ni moja ya makocha wa fitness ambao wana rekodi nzuri kweli kweli, na Simba wameweza kusema ya kwamba ni moja ya makocha wazuri ambao wametafutwa kwa muda mrefu kweli kweli, lakini kwa hivi sasa rasmi kabisa Simba wameweza kumpa mkataba mrefu kocha huyo wa viungo kutokea nchini Afrika ya Kusini. Kevin Mandala ndiye fitness coach mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, na rasmi kabisa wamekwisha kumtangaza hii siku leo, huku akisema ni moja ya makocha wazuri na pia wamemtafuta kwa muda mrefu, lakini hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kumtambulisha Kevin kama fitness coach, ambapo Simba walikuwa wamekaa kwa muda mrefu kweli kweli bila kuwa na kocha wa viungo. Tunaweza tukasema ya kwamba hili ni jambo zuri kweli kweli ambalo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamelifanya, na kitu kinachosubiriwa kwa hivi sasa ni kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutangazwa. Je, atabaki Juma Mgunda ama Juma Mgunda atatumika kama kocha msaidizi baada ya kocha mwingine kuweza kutambulishwa siku za hivi karibuni, kwa sababu Simba wanasema watahitaji kumtafuta kocha mwingine siku za hivi karibuni. Basi endelea kusalia nasi kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24.